Kupitia uanzishaji wa hizi ruti mpya, ni vyema mkakae haraka kwenye kila njia, mjue wapi patakuwa pana kituo. Kama mnataka kuangalia ushuru wenu, basi hapo mtu aingie, ashushe abiria, apakie, na mwisho wa siku kama kuna ushuru uhakiki kama amelipa au hajalipa. Tukienda hivyo, naamini hata wao wenyewe wanaweza kuona wana sababu ya kulipa ule ushuru, manake sisi wenyewe tumetanguliza kuwajali. Lakini tusipoenda hivyo, wanatazamia tu kuwa tunataka kukusanya tu ushuru pasipo ushuru huu tunaokusanya kurudisha kwao na ukafanya shughuli zingine za maendeleo. Kuanzia Jumatatu hiyo inayofuata, ukiachilia mbali ya kesho, kutakuwa kuna hizo ruti mpya. Kwa hiyo ni vyema sasa kwa zile ruti ambazo zina marekebisho ambazo sasa zipo, ni vyema ukajua njia yako, na ukiweza unaweza ukatengeneza tukakaratasi ukabandika kwenye gari yako ili kujua kuanzia Jumatatu unapita wapi kwenda wapi, ili hata abiria na wao waweze kujua. Lakini haina ubaya tukaanza na sisi wenyewe kuambia kuanzia Jumatatu ruti zetu kwa yale maeneo ambayo zimerekebishwa kidogo, tuanze kuambia gari zitapita wapi, zitatokezea wapi, ili kuepusha mgongano ambao unaweza ukajitokeza. Nne, kwenye utekelezaji, kwa wale watu ambao walikuwa wanasafirisha kwenda Kilapula, nafikiri ni vyema sasa wakajua umuhimu wa uwepo wa ile stendi. Kuto kuitumia sasa kutafanya serikali isilete fedha zingine kwa ajili ya vituo vingine vya daladala. Kwa hiyo pana umuhimu wa kutumia. Sasa ili tutumie ni lazima sote tukubaliane. Kwa hiyo ni nyinyi kuona namna gani mnaweza mkakubaliana na hilo. Kwa hiyo twende tutumie ile stendi. Unaona wewe Pongwe mjini hapakufai, basi opti kwenda Muheza moja kwa moja au sehemu nyingine ambayo tumeshauri, ili mwisho wa siku ufanye ruti yako vile vile ambavyo ulikuwa unataka, na mwisho wa siku kile kituo chetu kiweze kufunguliwa. Na tarehe 15 wale wote ambao tunastahili saa 1 asubuhi tumekubaliana tuwepo pale.
Haya mabadiliko ambayo yanaenda kufanyika yataenda kuathiri watu wengine kwa namna moja au nyingine. Kwa maana kama mtu alikuwa anatoa huduma kwenye njia fulani na ile njia tumeisitisha kutoa huduma kwa wakati huo, yule mtu anaathirika kwa sababu inamlazimu kwa wakati ule tena akate leseni nyingine ya kumpeleka kwenye njia nyingine. Ndio maana nikasema kwamba pale kwa zile gari ambazo zilikuwa zinaenda Machemba au Kilapula, kwa sababu wanaathirika kwamba njia ile tumeifunga, na badala yake wanatakiwa aidha waamue kuanzia Pongwe kuja mjini ama waanzie Umba kuishia Pongwe. Leseni zile ambazo walizonazo kwa kutokana na kuathirika kwao kwa kipindi hiki cha mpito, hatutawahitaji wakati leseni mpya, kwa sababu hili jambo limeingilia katikati. Lazima tulinde maslahi ya wasafirishaji wetu, kwamba tuhakikishe kwamba na wao pia hawaingii gharama kubwa kwa kutokana haya mabadiliko yaliyotokea. Ndio maana nimesema tumewaruhusu kwa yule ambao leseni yake itakuwa bado iko hai, ataenda kwenye njia husika ambao ataamua kuitumia, kwa maana aidha kati ya Pongwe na Tanga mjini ama aanzie Umba aishie Pongwe. Lakini atakachobadilisha, atabadilisha mchoro wa gari. Kama alikuwa anatokea Kilapula au Machemba kuja Tanga mjini, itambidi sasa hivi aandike Pongwe Tanga mjini au aandike Umba Pongwe, lakini leseni yake ataiacha vile vile mpaka itakapoisha muda wake wa kutumika. Atafika ofisini sasa kupata leseni ya njia husika.